Hii ni Bugoma TV. Habari.
Samaki zilikuwa hazionekani, lakini sasa hivi samaki zinaonekana kwa wingi, lakini hata ukubwa wa samaki umeongezeka. Wilaya ya Tanganyika sisi hatuna vifaa vingi vya haramu, lakini wilaya jirani ya mwenzako ya wilaya ya halmashauri ya Uvinza kuna vyombo vya uvuvi vingi. Mimi nitamke tu, kuna senta ukienda kama unaenda Uvinza inaitwa Kamakala, pale kumejaa nyavu hizo zinazotajwa hapa, Makira, Filimaya.
Sasa hivi dagaa zinapatikana, ila soko ndio gumu la dagaa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaona mapato ya dagaa yako vizuri, lakini shida mzunguko wa biashara umekuwa mgumu.
Tuangalie nyavu zinazotumika ziwa Tanganyika kwa maana ya wataalamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tusipoangalia hapo, hata hii kufunga ni kama hadisi, itakuja kwetu kama hadisi.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba tutafunga, tutaonyesha kwamba tumefunga kwa wakati mmoja, lakini tunapokwenda kufungua tunafungua kwa mbinu zote.
Ndio. Ndio.
Kufunga kwa ziwa si mbaya serikali, mafanikio tumeyaona. Tupofungua tu watu wamevua samaki, dagaa wamepata. Kama ili zoezi litakuwa endelevu la kufunga ziwa, wananchi hawezi kulikataa. Lakini kama kweli hizi zana zitakuwa zinaendelea za haramu, basi haina maana ya kufunga ziwa, kwa sababu utapofungua zile zana za haramu zinaviga tena, zilizozaliwa zote zinakwisha kwa zana haramu. Kwa hiyo serikali ipambane kutoa zana haramu ziwa Tanganyika, uvuvi utakuwa endelevu. La pili, tulikuwa tunaomba serikali badala ya miezi 3, kama zana haramu hakuna, basi wapunguze mwezi huu iwe miwili.
Samaki ambao tumewaona wanatupatia picha kwamba katika hizi siku 4 ambazo uvuvi umeanza, samaki wapo. Akina mama wamesema kwamba wanapokwenda kwa wavuvi wanakuta samaki wapo. Walaji nao wakienda sokoni wanakuta samaki wapo sokoni wengi wa kutosha. Inatupa picha kwamba aliyeingia ziwani kwenda kuvua samaki amekuja na samaki. Sasa akija na samaki anatuambia maziwani kuna samaki. Tumeona na size ya migebuka ambayo leo nimeiona hapa sio ambayo niliona mara ya mwisho kabla ya ziwa kufanya nini? Kupumzishwa. Huo ndio ukweli. So mimi sasa hapa nipo karibia kila wakati. Na mimi ni mpenzi wa migebuka na ni mpenzi wa sangani, mpenzi wa samaki, mpenzi wa dagaa. Kwa hiyo kuna wakati unakuja unakuta vidogo vidogo hata kwenye kuipanga wanasema leo wanakuambia mkuu kweli utabeba hiyo, unaambia nabeba, si ni samaki ni migebuka. Lakini kwa hapa nimeona size yao nimeona ni kubwa kidogo kuliko ilivyokuwa wakati mara ya mwisho tunaona. Lakini na ninyi nafikiri mtakuwa mmeshaona. Jana juzi tumekutana na watu kule sokoni, kwenye soko, kwenye masoko tumepita, tunakuta migebuka wako yani vizuri kabisa. Alafu unakuta bado wako fresh kabisa, unasema kwamba yes, hapa ziwa Tanganyika limetema. Na tutume salamu kwa wenye makira, wenye nyavu haramu, ili wawe salama, basi wasalimishe hizo nyavu ili wawe salama. Lakini kama mtu hatosalimisha nyavu na vyombo vya usalama vitapita vikakuta, kwanza hizo nyavu utapoteza, lakini pili utachukua hatua za kisheria ikiwemo kupelekwa mpaka mahakamani. Kwa utakuta kwamba utapoteza nyavu, utakwenda mahakamani, utapoteza muda, halafu utashusha uchumi wako kwa sababu ambazo hazipo. Kila mvuvi azingatie kuwa na nyavu ambazo zinakubalika. Lakini na ninyi wavuvi, toeni taarifa, kwa sababu ukimwona mtu anafanya shughuli haramu ukamwacha kumtolea taarifa, toa taarifa kwa siri, toa taarifa kwa siri, usigombane naye. Wapo ambao watafanya kazi. Ukimwacha manake ataasili wewe na kizazi kinachokuja. Kwa mimi ni waahidi kwamba kwa sababu tayari tuna boti kwa ajili ya doria, hiyo boti itafanya kazi. Mheshimiwa Rais ameshatoa vifaa hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazao ya majini ya ziwani yanatumika kama ambavyo sheria na kanuni zetu vinasema. Kwa hiyo huko mlipo pasema Sibwesa na sijui Kapondogoro sijui na wapi kote huko ambako panaonekana kwamba ni maeneo ambayo watu wamekisina wamekubuhu, tutawasiliana kama serikali. Serikali ni moja na kila mtu lazima afuate sheria na taratibu ambazo zinatuongoza.
Hii ni Bugoma TV. Habari.